Haya wewe mbwa. Kwenu. Wewe unisikii? Haya kwenu. Nakwambia toka kwenu. Kwenu. Chukua begi yako uende kwenu, nimechoka visa vyako. Umeshaniambia maisha yangu vya kutosha. Chukua begi yako ondoka.
Mume wangu naomba unisamehe.
Oho.
Mume wangu naomba unisamehe.
Wewe niachie, chukua vitu vyako nenda kwenu. Umeshaniambia maisha.
Mume wangu sirudii tena.
Sikiliza nikwambie. Nikitoka nje nikikuta. Oho.
Vipi bana ndugu yangu?
Aule. Na safi ndugu yangu, vipi?
Safi, mbona kama una mawazo hivi?
Ah, mawazo kwa binadamu ni kitu cha kawaida. Nafikiri hilo sio jambo la kusema kwamba la ajabu. Hapana.
Sahihi. Vipi kwanza shemeji yuko wapi?
Ah, shemeji yako. Shemeji yako katoka kidogo, karudi nyumbani kwao kidogo.
Kaenda kusalimia hivi. Najua. Mambo ya kusalimia nyumbani tena.
Kuna wakati inabidi uishi peke yako kama hivyo unavyokuona. Kwani hapo umepungukiwa nini? Si hivyo ndugu yangu, napika. Unajua ule kuhusu shemeji yako kuna vitu nitakwambia, lakini subiri kwanza nikae sawa, maana kuna vitu vingi.
Bana, wanaume sisi waga tu. Ndio maana uone zungumza. Zungumza bana, zungumza, ngoja niweke pembeni kabisa.
Ah, sikia. Aule, nimekwambia tutakuja kuzungumza mambo kama hayo, labda ingehitaji haraka kukuambia ningekwambia, lakini kwa sasa hivi siko sawa, siwezi kukueleza vizuri nikiwa
Kama kuna tatizo niambie. Mimi na uwezo wa kukusaidia kimawazo, kipesa, ni vyovyote.
Hakuna tatizo. Wewe usiwaze, mimi nitakwambia kila kitu, lakini ngoja muda ukifika. Unakuwa na haraka ndugu yangu.
Basi.
Naona unapika pika nini unapika?
Bana wewe bwana wewe bana, nyewe wenzetu wenye wake bana nyie.
Bora ambayo hujaoa ndugu yangu. Yaani bora kwanza mimi ningekuwa kama wewe hivi. Kuna vitu ambavyo ningefurahi sana, huenda labda maisha yangu baadaye ingekuwa vizuri, lakini wewe hujui. Hebu ngoja, kuna sehemu naenda, tutaongea vizuri, au sio?
Bana. Nyie mnaoa.
Aule, au sio, tutaongea vizuri bwana ndugu yangu.
Yaani hapo umenivurupo nilikuwa naanza kunanili. Siwe nichukue hata visu kwanza yani. Yaani wewe nichukue hata kisu. Na nakatia humu ndani ndugu yangu.
Haya sawa ndugu yangu.
Haya bana jirani.
Haya. Ah, Aule.
Oh.
Vipi?
Safi.
Nina shida nayo mara moja. Mara moja. Unajua kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nikuulize.
Naam, bila shaka.
Sikia sasa nikwambie. Baadaye tutaongea. Baadaye. Sasa hizi.
Njoo na maongezi na wewe.
Maongezi gani?
Sasa sogea, unakaa mbali, njoo tuongee.
Wewe unachelewesha na mume wangu nyumbani.
Sawa, wewe njoo tuongee. Kwa mume wako utaenda tu.
Sio uliniacha, shida yako nini?
Sawa, wewe njoo na shida.
Kunisimamisha simamisha barabarani.
Ah, si Oliver jamani. Oliver. Hivi lakini kwa nini unafanya hivyo na unajua jinsi ulivyo? Eh? Unajua jinsi ulivyo, unajua matatizo yako lakini unafanya vitu kama hivyo kabisa kweli?
Wewe. Hivi unatafuta nini? Mama. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Go away. Go this miss. Wewe. Hivi unanitafuta nini mimi wewe? Unanichokonoa nini? Unanigusagusa nini mimi wewe? Unanitaka nini mtoto mwanamke mwenzio? Unanitaka nini wewe? Aka wewe. Nishakwambia achana na mwanamke wangu, achana na wife wangu, achana na wife material. Kenge wewe. Mimi mkorofi nitakuumiza. Nitakuua wewe. Nitakufanyia kitu kibaya ambacho dunia haiwezi jua. Nitakuua duniani, nitakuua ahera, nitakuua peponi, mpaka polisi. Kenge wewe. Nishakwambia achana mke wangu. Wewe mbwa wa madoadoa wewe. Pimbi mmoja wewe. Umeona Fazausi? Mimi nilichokuitia hapa ni kitu kimoja tu. Sasa mpaka sasa mimi sielewi chochote. Sijui unanielewa. Kwa mimi hapa huyu kwani namfuatilia sana mwanamke wangu mimi? Kwani namfuatilia mke wangu? Na nishamwambia mimi ni mkorofi, afu kichaa. Mimi ni kichaa. Huyu mtu mzima ananijua mimi kama ni mkorofi. Kwa hiyo nimeita hapa ili swala tulisuluhishe. Sijui unanielewa?
Unajua ni miezi 6 imepita tangia nilipishwe nyumba na wazazi. Sijai kuitwa vikao kama hivi. Yaani sijai kusuluhisha kesi yoyote ya wapangaji wangu. Sasa bado nafikiria kwamba nitasuluhishaje, lakini labda naweza nikajaribu. Nitajaribu. Hebu huyu anachokiongea bwana wewe unakielewa?
Mzee, ni kweli kabisa.
Kuna ukweli gani?
Alichokiongea bwana ule amenielewa vibaya.
Vibaya vipi?
Wewe bwana, hebu huwe ni heshima.
Oliver ni mke wake kweli kwa sasa. Lakini zamani alikuwa mke wangu. Hajui kwa nini mimi huwa nataka kumwambia kitu muda wote, lakini anahisi kama mimi namfuatilia mke wake. Labda niongee hivi.
Unataka kumwambia nini? Ambacho unataka kumwambia?
Mwanamke.
Labda niongee hivi mzee. Huyu mwanamke mnamuona ni mzuri, lakini sio mtu huyo.
Mimi jini au? Mimi jini. Unaniona sasa hivi nimependeza, nimenawili mwenyewe. Mwenzio anatunza, wewe usishindwe kutunza au? Ningekuwa jini asingenipenda au?
Yaani mzee, maisha yangu yameharibika sana kwa sababu ya huyu mwanamke. Huyu Oliver kanaharibia sana maisha yangu. Unavyoniona hapa siwezi kuishi mimi bila kutumia vidonge. Labda niseme hivyo.
Matatizo yake haya.
Na yote hayo yamesababishwa na Oliver.
Wewe nimesababisha nini?
Huyu
Nimesababisha nini?
mwanamke ameniua, na hapa si ajabu hata bwana ule sidhani kama ni mzima. Sidhani kama hata ni
Ni mzima mimi.
Ngoja.
mzee, kama anaongea ni uongo.
Ni maneno tu ya wanadamu, maneno ya wanadamu, wanafiki, wachawi, wanaua watu. Mimi nimekufa mimi. Mimi nimekufa.
Wewe nimekwambia kwamba na ukae kimya.
Kaka nisikilize. Kama anadanganya, Oliver huyu hapa. Muulizeni yupo Oliver. Oliver, ni uongo unachokiongea? Oliver, nakuuliza ni uongo unachokiongea?
Uchawi tu.
Ngoja basi. Wewe binti. Labda sijui ni masikio yangu. Hichi kinachozungumzwa kipo? Ni kweli ambacho kakiongea bwana?
Ndio, ni kweli.
Umeona? Mmeona? Nafikiri mmeona. Mmeona sasa, eh? Mmejionea wenyewe, eh?
Labda sijasikia vizuri, labda sijakusikia vizuri.
Ambacho hujasikia nini mzee? Amekwambia ameathirika, na sio yeye, hata mimi nimeathirika. Huyu mwanamke kaniua mimi. Na hata bwana Aule sijui kama ni mzima huyu.
Ha?
Eh? Mama.
Oh, kaenda yule. Baba mwenye nyumba wewe.
Jamani.
Hii kesi.
Hii kesi, kesi hiyo. We kesi hiyo.
Nyumba hii yangu sasa.
Kwani kumetokea nini hapa?